Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwa miezi hivi karibuni, kwa mwaka huu 2022, kundi la Migos limeweza kutengeneza sintofahamu sana, hasa kwa mashabiki ambao walikuwa wakiwafahamu Migos kama wasanii watatu ambao wanaliunda kundi hilo, Takeoff, Offset pamoja na Quavo. Lakini miezi hivi karibuni tukaona mpasuko, yani Takeoff pamoja na Quavo, kila mmoja kimon 4 Offset wakimtenga, na sio hivyo tu, Quavo pamoja na Takeoff wakiacha kazi ambazo wameshirikiana wawili tu, huku Offset akianza maisha yake kama solo artist kwa kuachia kazi zake na kutangaza kwamba mwezi unaofuata ataiachia albamu yake ya kwanza kama solo. Na sio hivyo tu, tuliona mvutano ambao alikuwa nao Offset mwenyewe pamoja na Quality Control record label ambayo ilikuwa ikiwa push kimuziki kama Migos, na Offset mwenyewe kuweka wazi ya kwamba kwa sasa anaweka nguvu kubwa sana kama solo. Sasa haikufahamika kama Migos tayari imekwisha kuvunjika, lakini kwa vitu kama hivi, baadhi ya shows ambazo zilikuwa zimetayarishwa na kama kundi la Migos kutokea kuhusu kuahirishwa, na sio hivyo tu, hata kwenye album ya DJ Khaled kwenye moja ya single, badala ya Migos wasanii wote watatu kushirikishwa, akahusu Takeoff pamoja na Quavo, ikaaminika wazi kwamba tayari kundi hili limekwisha kuvunjika. Sasa hii ni latest interview ambayo Quavo pamoja na Takeoff wamefanyiwa. Hii ni kupitia Big Fact Podcast na kuulizwa nini hatma ya kundi la Migos. Je, limevunjika na vipi tutegemee kuipata album ya Carter 4 baada ya Carter 3? Sasa Quavo pamoja na Takeoff wakaamua kutoa maelezo yao, na Quavo akasema hivi: tunahitaji kuiona career yetu ikizidi kukua kama kundi, akimaanisha wote watatu, kwa sababu tumetoka kwenye familia ambayo ni loyal, ambayo ilitulea katika malezi kwamba tunahitaji kufanya kazi tukiwa wote, and sometimes baadhi ya vitu visipofanya kazi vile ambavyo inatakiwa huwa haipaswi kuwa hivyo. Takeoff pia naye akaingilia kati kwa kusema kwamba hajui majibu sahihi ya kusema kuhusiana na wao kama kundi hilo limevunjika, lakini Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye anafahamu, na kuwa wanamwomba Mwenyezi Mungu kila siku na kwamba yeye ndiye atakayejibu, lakini hakuna kitu chochote ambacho kitabadilika. Kwa hivyo pia akaingilia na kusema kwamba tutaendelea kuwa stahimilivu, na kama kitu chochote kisipobadilika mbele yetu, basi tutaendelea kuwa kama kundi, akimaanisha kama Migos. Lakini kuhusiana na kwamba kutakuwa kuna album yani Carter 4 kama kundi la Migos siku za mbeleni, basi muda utaongea. Takeoff pamoja na Quavo, lakini tayari inaonyesha wazi kabisa kwamba kundi la Migos halipo tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo kuhusisha wasanii watatu. Hii hapa ni SNS Manager.